Bado Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi DCI Mohamed Amin wanaendelea kukiuka amri za mahakama. Ndio lalama zake kwa mahakama hii leo rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo. Kulingana na Faith, mawakili hao wanafaa kuwajibika kwa kuwa wana vifaa vyote vya uchunguzi. Kwa hivyo hawawezi kusema kwamba hawatambui waliko mateka wawili Stephen Mbisi na Kevin Muthoni.
And the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable.
Akiwa mbele ya Jaji Bahati Mwamuye, anataka mahakama kutoa amri ya kuagiza kupatikana kwa wawili hao, akidai hamna taarifa zimetolewa kuhusu uchunguzi wa kuwatafuta.
They said unlawful acts by the security agencies are tied to those who have criticized the government in one way or another. My Lord, to date you have not received any information as to the extent that they have taken to assure or to provide and produce the two petitioners that are still missing, nor any reason as to why they are lawfully being detained or at all.
Naye Martha Karua anasema suala la utekaji nyara hapa nchini limekuwa la kawaida tangu mwaka jana, raia wa kigeni wakinaswa kwenye mtego.
There is a pattern that instead of releasing these individuals, producing them in court, they are released elsewhere, and then the duty bearers come to court, wipe their hands, come to court and say, we do not know, we understand, they are now home. As a coincidence.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu nalo limefichua kuwa mateka huwa wanapewa kati ya shilingi 2,000 na shilingi 3,000 na watekaji nyara ili kuwanyamazisha. Kupitia wakili wao, KHRC inataka serikali kuwajibikia utekaji nyara, ikisema mateka huwa wanapitia mateso. Electin Odera, K24 TV.